Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Kazi ya Mungu haina majuto. Mungu ukitii amri zake lazima upate baraka zote. Watu wengi wamechanganywa akili kwa sababu hawasomi neno la Mungu. Yesu Kristo alisema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tutazidishiwa nini? Mahitaji ya mwili. Leo tutajifunza siri 11 za Yesu Kristo katika Injili ya Luka sura ya 9. Tutaanza na siri ya kwanza. Yesu awatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri sehemu ambako alitakiwa afike ili kurahisisha kazi ya utendaji wake. Tutasoma Luka sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 6. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo mpaka mtoke mjini. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Yesu Kristo bado hata sasa ametuma watu. Tena sasa hivi ni wengi, ni mabilioni sana. Mimi ni mmoja wapo. Ninapotangaza habari ya ufalme, toba, mrudi kwa Yesu Kristo na kumkiri na kuacha njia mbaya za uzinzi, rushwa, uasherati. Katika nyakati hizi Yesu bado yu hai, bado yu hai katika neno lake. Anaongea na wewe, pengine bado hujui siri hii. Siri hii, yani Yesu Kristo bado anafanya kazi yake. Alituma wanafunzi 12 kipindi kile cha mwanzo, lakini katika nyakati hizi ametuma wanafunzi zaidi ya mabilioni, wametawanyika kila kabila, kila taifa, kila nchi, kila lugha, ili watu wapate kuokolewa na ufalme wa Mungu. Siri ya pili, Herode afadhaika. Luka sura ya 8 mstari wa 7 hadi wa 9. Huyu Herode, kumbuka, alimuua Yohana Mbatizaji. Aliposikia habari za Yesu Kristo anahubiri na kufanya miujiza, alifadhaika moyoni mwake, akajua, je, huyu Yohana Mbatizaji amefufuka? Kwa sababu Yohana alijulikana kama nabii, lakini kuuliwa kwake na Herode, aliuliwa pasipo kosa lolote, kwa sababu yeye alienda kumwambia Herode amwache mwanamke ambaye sio mke wake, ni wa ndugu yake. Lakini Herode akamfunga. Lakini pale ikatokea sherehe tena ya huyo huyo Herode. Binti Herodia akacheza vizuri mpaka akamfurahisha. Yeye Herode alisema, nitakupa zawadi kwa kucheza kwako vizuri kwenye sherehe yangu. Na yule binti akachochewa na huyo mama aliyeolewa kimakosa, akaenda akamwambia, nenda ukamwombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Aliposikia habari ya Yesu, miujiza mingi na mkutano mkubwa, alifadhaika kwa sababu roho ilimsuta na kujua niliua mtu wa Mungu na amefufuliwa tena. Siri ya tatu, Yesu alisha watu 5,000. Luka 8 mstari wa 10 hadi wa 17. Yesu katika habari hii inazungumzia alipokuwa anatoa injili yake, alikuwa na makutano, walikaa naye siku nyingi wakisikiliza mahubiri yake, akiwaponya madhaifu yao. Yesu akawahurumia, akawauliza wanafunzi wake. Wanafunzi wake wakasema, tuna mikate mitano tu na samaki wawili, tunawezaje kuwalisha watu wote hawa? Yesu akawaambia kwamba leteni mikate mitano na samaki hao.
Wakampelekea, akavibariki, akawapa watu 5,000 wanaume tupu bila wake na watoto, na wakala wakashiba, wakakusanya vikapu 12. Kudhihirisha kwamba Yesu alikuwa ni Mungu. Akawapa chakula kwa neno lake na chakula kikabaki, manake walishiba. Siri ya nne, Petro amkiri Yesu ndiye Kristo. Luka 8 mstari wa 18 hadi 27. Siku moja Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, akawaita, akataka afahamu wanamjuaje watu wa mataifa huko mtaani wanamuitaje. Yesu akawauliza, je, watu huko nje wananiita mimi kama nani? Wanafunzi wa Yesu wakamjibu kwamba watu wanakuita wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanakuita Eliya, wengine wanakuita nabii wa kale aliyefufuka. Yesu akawageuzia swali, je, na mimi mnanijua kama nani? Mmojawapo wa wanafunzi wake Petro akajibu akamwambia, wewe ndiye Kristo. Akawaambia, Petro, umejibu vyema, ndivyo ilivyo, lakini msiwaambie watu hili jambo mlilofunuliwa na Roho Mtakatifu. Ikawa siri apate kukamilisha misheni ya ukombozi katika msalaba mtakatifu. Siri ya tano, Yesu Kristo ageuka sura. Luka 8 mstari wa 28 hadi 36. Yesu aliwachukua wanafunzi watatu, akamchukua Petro, akamchukua Yohana, akamchukua na Yakobo, akaenda mlimani. Ule mlima, wakati yupo katika mlima wakiomba, akatokewa na manabii wawili wa kale, Musa na Eliya, na yeye Yesu Kristo akawa watatu. Sauti ya Mungu ikatoka mbinguni baada ya Petro kumwambia, akasema, Yesu Kristo, ikipendeza jenge vibanda vitatu, kimoja cha Eliya, kimoja cha Musa na kimoja cha kwako. Sauti kutoka mbinguni ikasikili na kusema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Yesu Kristo alitaka atambulishwa na Mungu pia, kwa sababu alijitambulisha mara nyingi kwa wanafunzi wake, lakini hawakumwelewa. Mungu mwenyewe kupitia sauti kutoka mbinguni ikawatambulisha, wakayaona maono hayo, na lengo la Mungu lilikuwa ni moja tu, wamsikilize Yesu Kristo, wasisikilize nabii yeyote, kwa sababu manabii wote walionenwa katika Torati walikuwa wanahubiri habari za ujio wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, ndiye aliyepewa mamlaka makubwa kuliko Eliya, kuliko Musa, maana Eliya na Musa walikuwa ni wanadamu. Siri ya sita, Yesu Kristo aponya mvulana mwenye pepo. Luka 8 mstari wa 37 hadi 43. Habari hii ilitoka mwanzo kabisa. Yesu hakuwa na wanafunzi wake. Baba mmoja akawapelekea mtoto wake mvulana, wanafunzi wake Yesu wakashindwa kumtoa pepo aliyekuwa anambwaga huyu kijana. Yesu alipokuja, yule baba akaenda akamwambia, nimemleta mtoto wangu ana pepo, wanafunzi wako wakashindwa kumponya. Akaumia sana. Yesu Kristo akasema, nitakaa nanyi mpaka lini? Imani yenu iko wapi? Akamleta yule kijana kwake yule baba, na Yesu akamkemea pepo mara moja akapona. Tunafundishwa nini? Yesu Kristo alikuwa anataka tuwekeze imani kubwa sana kwake, kwa sababu Yesu alikuja kujenga imani zetu ili tusiwe na hofu katika ulimwengu. Siri ya saba, Yesu atabiri tena kifo chake. Luka 8 mstari wa 44 hadi 45. Yesu alitabiri kifo chake baada ya kuona misheni yake imeenda vizuri, baada ya kuona wanafunzi wake wameanza kutenda vyema na wameimarika. Siri ya nane, ukuu wa kweli kwa Yesu Kristo. Luka 8 mstari wa 46 hadi 48. Yesu Kristo alinena habari hii akimaanisha walipoona anaanza kutabiri kifo chake, wanafunzi wake wakaanza kufikiri labda mmoja atateuliwa asimame badala ya Yesu Kristo. Yesu akawaitia mtoto mmoja, akamshika, akawaambia, ufalme wa Mungu unafanana na mtu anayemlinda mtoto huyu. Huyo ndiye mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Akawaambia, katika ufalme wa mbinguni ni tofauti sana na falme za dunia hii. Wafalme wa dunia hii wengi wanapenda kutukuzwa, wengi wanapenda kuwabebesha matatizo wanaowatawala. Akasema, ukitaka kuwa mkubwa lazima utumike kama jinsi Mwana wa Adamu alivyokuja kutumika katika ulimwengu ili wapate kuokolewa. Siri ya 9, mtu mwingine atoa pepo. Luka 8 mstari wa 49 hadi 50. Hapa ilitokea mwanafunzi wake mmoja Yohana akamkuta mtu mmoja anatoa pepo kwa jina la Yesu. Wakampelekea habari Yesu Kristo, wakamwambia tumekutana na mtu anatoa pepo kwa jina lako, tukamkataza. Yesu akamwambia msimkataze mtu aliye upande wetu, maana yake huyo ni wetu pia, na aliye kinyume chetu huyo sio wetu pia. Kwa hiyo mwacheni, kwa sababu anatenda jambo jema. Siri ya 10, kijiji cha Samaria wamkataa Yesu Kristo. Luka 8 mstari wa 51 hadi 56. Yesu alipoenda kijiji cha Samaria, walimkataa, walikataa nuru, na Yesu alikataa kwenda pale kwa sababu Yesu alikuwa anataka akubaliwe pale ndipo aende. Kuna siri gani hapa? Hata sasa Yesu Kristo anaponena neno hili, unapomkataa, hata yeye hawezi akaingia ndani ya roho yako kwa sababu umemkataa. Wewe ukimkataa Yesu, wala hawezi kuingia kwako akatawala maisha yako na kukubariki, kwa sababu yeye ni neno na anaingia kwa uhuru wako wewe unapokiri na kuikiri sauti yake. Siri ya 11, siri za mfuasi wa Yesu, jinsi anavyopaswa awe. Luka 8 mstari wa 51 hadi 62. Yesu Kristo hapa alizungumzia habari wanafunzi waliokuwa wameambatana naye. Mmoja akamwambia, Be Yesu, naomba uniruhusu niende nikawage nyumbani kwangu. Akamwambia, ufalme wa Mungu haupaswi kutazama nyuma. Na mwingine akajitokeza akamwambia, Yesu, naomba uniruhusu nikamzike babangu. Yesu akamwambia, waache wafu wazikane wenyewe, ufalme wa Mungu ni wa watu walio hai. Maana yake nini alichokuwa ameficha Yesu Kristo pale? Yesu ukiamua kumfuata upaswi kutazama nyuma, upaswi kuangalia nyuma kulikuwa na nini. Mfano mzuri, wana wa Israeli walipoamua kumtafuta Yesu, maana yule kipindi kile alikuwa ni Yesu, walipoanza kukumbuka Misri walikufa jangwani wote. Lakini wale waliotazama mbele, Kalebo na Yoshua, walifika katika mji wa Kanaani. Ndivyo alivyokuwa anatuambia hata Lutu wakati wa kutoka mji wa Sodoma na Gomora aliambiwa sigeuke nyuma, na aliyegeuka nyuma mke wake aligeuka kuwa chumvi. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukiamua kuufuata ni mbele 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 mpaka upokee ushindi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.